Uchawi umeanza mapema. Yeah. Kuna surprise kibao hapa au majini hili sasa. Sio mkanitupia jini nikawa masikatuni kama mimi watu baki. Yeah, kuna simu Android zimesambaa sana Android. Umeme ukikatika usioge, usitumie kuoga na torch Android. Zile simu very risky my nigga. Let me tell you something. Kuna siku umeme umekatika, nimeingia bafuni kuoga na simu nimeiweka somewhere. Unajua Android ikiloa huwaga inajitype type yani. Simu inatoa mpaka pattern sometimes. Ile simu ikajipeleka Insta live. Mimi naoga simu, unajua tochi uweze kuweka juu sababu juu kuna usafu huu. Nitegesi. Nikaipa mgongo hivi. Sasa sijagundua naoga anasugua kwa gani? Naona comment kutoka Uarabuni watu wamejoin. Nilikuwa na followers 3,000. Shangaa walio join live huko watu 50K. Sasa ukiwa unaoga ukitumia kopo lazima utainama ile. Sasa nikiinama nashangaa tu wow. Kwenye comment zinatoka Dubai, welcome Zanzibar, my God. Sina experience na Instagram, nasema wananijua kwani hawa? Sasa nikifuata simu nikitoka hivyo wadada, mashallah. Watu wanatuma masehemu ya Dubai. Sijui mengine, sijui Capital City, nasema. Alafu sasa ile simu kumbe kuna ndugu zangu nao waliambiana. Wakampigia simu mzee Mbeya. Mimi mtu wa Mbeya obviously. Walimpigia simu mzee. Mzee akapiga simu akasema ndio kazi ile kupeleka dawa. Nikasema yeye tunajitafuta mzee. Sasa sifahamu kitu gani ndio umejitafuta hivyo kwenye mitandao. Akasema yeye lazima uweke ili watu waone. Sasa nimekuja kusanuka. Naangalia kumbe kuna watu wananijua. Kuna mmoja akasema kuna mmoja alicomment fulani namfahamu. Akasema wewe toa hiyo mwanangu sio fresh. Ndio nikatoa simu. Sasa nimetoa simu nifanye hivi tena. Na obvious mimi Gongo la Mboto naishi Gongo la Mboto. Nilihamia nyumba ambayo ilikuwa ni ofisi ya M-Pesa. Nilipa kodi kidogo kwa maandishi wa kufuta. Kwa hiyo ikawa bado ofisi inaendelea. Pale nje ameandika kwa herufi kubwa, tunatoa huduma ya Tigo hapa. Siku moja nimekaa nashangaa kuna watu wamegonga. Wanasema tumeelekezwa, tunasikia unatoa huduma. Huduma? Wakasema hey, tunataka kuweka. Tunasikia unatoa Tigo. Akasema kila mtu ana mzigo wake. Obvious now. By the way, mimi na kuna kitu kimoja ambacho nakiappreciate kama wanajeshi. Wanajeshi ni watu ambao tunasema weka mbali na watoto. Kuna siku natembea nimefika Ukonga pale. Kumbe watu wanafanya operation ya usafi, wanajeshi wa Lugalo. Wanafanya usafi. Mimi sijui wanajeshi wako smart, yaani wadogo wadogo hivi. Hawana ndevu, yani very smart. Mimi nimepiga zangu Jaga Master pale, mimi sinapiga mitungi sometimes. Njia nimepotea, nikakuita mmoja wa. Kwa hiyo mwanajeshi sijui, nikamwambia dogo, njia inatoka. Akaniangalia, nikamwambia mtoto wa kiume ukiulizwa afu unakaa kimya, huo mama. Mzee mmoja anafagia akasema, kaka, wale watu wasema JKT hao ni watu wa Lugalo pia ya.
Sasa Mbeya kuna jamaa alinipanga mbinu. Mr. Sele sasa. Kuna jamaa alinipanga mbinu Mbeya, aliniambia wanajeshi kukamata unasingizia na wewe ni mtoto wa kiongozi. Si nikajaa. Kwamba nikawa na kiburi. Kwa hivyo akasema tujuane, nikakaza. Akasema mimi mtoto wa mzee Mwakyambiki afande. Kumbe mzee Mwakyambiki naye ana mpira jeshini. Alikimbia na bunduki. Wakasema kumbe huyu ndio mtoto wake. Nilipogundua mzee alikimbia na bunduki nikabadilisha. Nikaanza kubisha. Wakasema hata ubisi Mwakyambiki mtupu. Ikabidi nianze kulia. Wakasema asa akilia ndio sura inakuja. Ikabidi nimpigie mjumbe sasa, Baba Andrea. Kampigia simu Baba Andrea niweke bondi. Mjumbe kaja, baba mwenyekiti akasema niko kwenye kikao cha halmashauri. Nampigia mjumbe akaja. Pikipiki amepaki pembeni ya barabara kama kule hataki kuja naye, anasema nawasikia ongeeni tu, anapewa wanajeshi. Hapo amenikamata. Wakamuuliza, huyu unamfahamu? Eti sura sio ngeni. Na wakati ananijua. Na joke ya mwisho ambayo nataka tupige story ni kuhusu wachawi. Unajua wachawi wapo everywhere. Uwe Masaki. Usiombe ukabwe na mchawi ambaye yuko field. Mchawi ambaye haja qualify anatafuta vyeo. Hivi ushawahi kukabwa mpaka unasema kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kuachii. Mpaka unaanza kusema fire, fire. Unahisi kama hujui Kiingereza. Unaanza kuita mama. Ndio wachawi wa field. Yaani wale pale unaangalia si jua kali si na kupitia kiusingizi kwa. Na kwa mfano kama Mungu angeruhusu wachawi tu tunawaona, wengi wangebakwa sana, I swear. Hasa mimi ningepeleka sana moto kwa wachawi. Umekaa na kipira miezi mitatu, mtu anakuja naked weapon ni maskani. Afu anakukalia kalia hivi. Serious. Lazima upite naye. Lakini wachawi nao wangejiongeza. Unashangaa mchawi anaenda kuanga kwenye ungo na pitu. Thank you, that was my time.
Yeah. Ni boyfriend wa mtu huyu. Kwamba kuna binti yupo huko anasema mimi mama, mtu wangu nitakuletea. Ndio mtu wake. Ah, wanawake mnapitia changamoto jamani. But a good thing is kuna mdada unakuta hali halali, Mungu ashukuriwe nyinyi. Wanaposema mapenzi upofu, wameona mbali. Ah. By the way, Konka is doing a very good job. Wapi makofi ya Konka?